Nasikia Farida, iende wapi? Iende bank. Sawa sawa. Na sababu za kusema hivi. Jina Bwana ibarikiwe. Sasa ukiona nafanikiwa sio sadaka. Tuseme tu amepewa sadaka mpaka akafanikiwa. Jina Bwana ibarikiwe. Mtu aseme amen. Jina Bwana lipewe sifa. Tunapigana. Sema napigana. Sema nimeamua, nimekusudia, nipigane. Hata nimwangushe. Nimwangushe mkuu wa kwetu. Haleluya. Mkuu wa kwenu anakungoja. Anajigamba, anajisifu, anasema ameshinda. Haleluya. Leo tunainuka tena. Tunainuka tena. Tunainuka tena. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Aha, malizia hapo.
Naye atamwoza binti yake
Atamwoza binti yake
na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli.
Aha, Kuwa huru katika Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unakuwa tax free.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani kumbe kuna vitu ukipigana hata traffic barabarani ya kusimamishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Je, unajua shetani pia anakutoza ushuru? Unajua hivyo? Mimi juzi sikuwa najua hiyo, mpaka juzi hapa naomba, tunaomba, tunaomba, wote tuko nao hapa. Tunaomba, tunaomba, tunaomba. Alafu nafika maana nawaambia tukatae kila ushuru ambao tunatozwa na shetani. Bwana asifiwe. Baada ya kukataa hiyo tumemaliza hapa maombi, nikatoka na gari hapa mbio, vuu, naendesha. Kufika hapo Joyland Monday asubuhi wakasimamisha. Nikamwambia Mungu, nilikataa ushuru wa nini? Wa shetani. Sitoe kitu hapa. Kumbuka license sina. Hata driving school sijaenda. Driving sijaenda. Driving license sina, sina chochote. Lakini si niliomba nimekataa. Alipokuja akamwambia, "Hey, jamani, una nini leo?" Akasema, "Oh, kumbe ni wewe, enda." Jina Bwana ibarikiwe. Sasa sijui alidhania mimi ni nani, sijui askari mwenzake ama ni nani. Enda, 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 enda. Sasa nikama Bwana asifiwe. Haya, siku hiyo tena natoka chini, iko nyuma nakuja town. Sasa ni mama sana simamisha. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, ni mimi nasimamisha ama mwingine? Akasema ni wewe. Na akasema enda. Jina Bwana ibarikiwe. Kuna wewe utakuwa kuna vitu ukipigana unakuwa ushuru wewe haulipi. Bwana asifiwe. Najaribu kumaanisha nini? Kuna magonjwa mengine ambayo yanakuja kuchukua pesa yako uende hospitali. Jina Bwana ibarikiwe. Hali zingine ambazo zieleweki zinajiinua tu katika hali isiyoeleweka. Wewe ukishashinda umeshinda. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unaishi hakuna wewe upeleke. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu aseme amen. Jiulize, mbona pastor ana NHIF na ugui? Ushasikia pastor amelazwa hospitali? Siri ni nini? Vita. Upgrade vita vyako viwe juu. Jina la Bwana ibarikiwe. Ndio vitu vingine unaambiwa kwenye ndoto usiku, kama malaria anakuja unaambiwa, unaonyeshwa. Alafu unaamka hiyo saa unaomba. Jina la Bwana ibarikiwe. Wakati mwingine unakuwa kiburi. Hata ikija unasema jamani, mimi nionyeshe hivi ni vita. Unapigana inaisha hivi, hujameza dawa uko sawa. Jina la Bwana ibarikiwe. Nani anasema wewe pesa yako ni kununua dawa? Yaani shetani ashakuandikia na imebaki hivyo. Huo ushuru tunakataa leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu aseme amen. Na tumepimiwa na meza asubuhi, mchana, jioni, hakuna. Tunakataa kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Sasa sisemi kama ulikuwa na meza dawa hapo acha kumeza. Jamani wewe kama una imani kama yangu usijaribu, utazikwa. Kama una imani kama yangu meza dawa, maana usipomeza utazikwa. Lakini ukiinua imani kama ya pastor sawa, hauna shida. Mtu aseme amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, punga mkono wako. Halafu soma umalize, nibariki watu wa Mungu tunapoenda nyumbani kwa jina la Yesu.
Mstari wa 26, Daudi akaongea na watu
Aha. Sikia, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu, akasema, hey, atafanyiwaje?
waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakatifu
Yeye